Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu, na leo tunakwenda kuwaletea somo lingine tena tunaloelezea namna ya kupunguza tumbo na kupunguza mwili kwa kutumia ukwaju. Tuende wote pamoja tukalifuatilia somo hili ili liweze kutusaidia kwa wale tunaotaka kupunguza matumbo, maana matumbo yamekuwa ni changamoto sasa kwa watu wengi, na hii ni kutokana na namna tunavyokula. Tunakula vyakula vingi vyenye mafuta, kwa watu wengi wanakuwa na matumbo makubwa, vitambi. So tunakwenda kujifunza namna ya kupunguza tumbo, namna ya kupunguza mwili kwa ujumla kwa kutumia ukwaju. Ukwaju ni moja ya tunda ambalo linasaidia sana katika kupunguza mwili, kwa sababu kwanza linasaidia kuondoa hamu ya kula. Maana kula ndo unasababisha mtu anakuzidi kuwa mnene, unasababisha mtu anakuwa na kitambi. Kwa hiyo ukwaju unaanza kwanza kwa kukusaidia kuondoa hamu ya kula. So ukinywa glasi moja ya ukwaju kabla ya mlo wako asubuhi kabisa, kabla ya kula kitu chochote, itakusaidia siku nzima utajisikia tumbo limejaa, hamu ya kula itaondoka, utajisikia kula kula, na hiyo ni jinsi ambavyo itakavyokusaidia wewe kupunguza unene. So hivi ni namna ambavyo utaenda kuandaa ukwaju wako kwa ajili ya matumizi ya kukusaidia kupunguza tumbo na kupunguza mwili. Hivi ndo namna ambavyo utaweza kuandaa ukwaju wako. Naelekeza hapa. Kwanza utachukua ukwaju wako kama unavyoona kwenye picha hapo, kisha utaanza kuutoa katika hayo maganda yake. Toa ukwaju wote katika hayo maganda yake, kisha uweke pembeni. Ukisha utoa ukwaju kwenye maganda yake, hivyo ndivyo utakavyokuwa unaonekana kama unavyoona hapo. Ukwaju wako utaonekana hivyo baada ya kuondoa maganda. Kisha utauchukua ukwaju wako, utautia katika sufuria, utaweka maji na utauweka jikoni na kuchemsha kwa dakika 10 hadi 15. Ukwaju wako utakuwa umechemka vizuri. Pia usiweke maji mengi sana ili upate uji uji mzito wakati ukiwa unauchemsha. Kwa uchemshe kwa muda wa dakika 10 hadi 15, kisha uepue na uweke pembeni, uache upoe. Upoe kabisa, hakikisha unapoa vizuri ili uweze kuuchuja, maana hutaweza kuuchuja vizuri kama ukiwa ni wa moto. Kwa hiyo hakikisha unauweka pembeni, unapoa vizuri, halafu ndio utachukua chujio lako, utaanza kuuchuja ule ukwaju wako. Hakikisha umeuchuja vizuri, kamba kamba zote umetoa. Ukisha uchuja vizuri, utaihifadhi katika chombo chako ambapo unahisi utakuwa salama ukwaju wako. Baada ya hapo utachukua ukwaju ule, kwa kuwa ukwaju ni mchachu, hivyo unaweza kuongeza asali kidogo ili angalau kupata ladha. So utaweka asali yako kidogo au sukari kidogo ili kuweza kunywa, maana ukwaju ni mchachu, ili upate ladha. Kwa hiyo utakunywa hii juisi yako asubuhi kabla hujala kitu chochote. Tumboni kukiwa empty kabisa ndio utakunywa hii juisi yako kwa ajili ya matokeo mazuri. Itakusaidia kupunguza tumbo, itakupunguza mwili na utabaki vizuri kabisa kwa kutumia juisi hii. Shukuru sana kwa kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Pia tafadhali usubscribe ili uweze kuona masomo mengine yatakayofuata. Karibuni sana wapenzi.